Kitabu cha Methali sura ya 25 na ya 26. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa wa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro. Tuweze kufungua kwa sala, tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunaamini kwa upendo wako na nguvu zako uko pamoja nasi siku ya leo katika neema yako na hekima zako. Tunaomba ee Mungu uturehemu na kutuhurumia maeneo yote ambayo sisi wanadamu tumetenda dhambi. Tunaomba ee Bwana, kwa damu ya Yesu utusafishe nafsi, roho na miili yetu ili tuweze kuwa safi sawasawa na mapenzi yako. Tunakualika Roho Mtakatifu, tunaomba uweze kuja mahali hapa, rapa kashakarabusheke. Shuka na nguvu zako Roho Mtakatifu, tusimamie tuweze kusoma neno lako na kulielewa katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana. Tunaendelea na usomaji wa Biblia. Unaweza pia ukatufuatilia upande wa YouTube na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, ambapo katika chaneli zetu za YouTube na Facebook utapata vitabu vyote vya Biblia na utakuwa na uhuru wa kusikiliza kila wakati. Karibuni sana wapendwa, leo tunasoma Methali sura ya 25 na ya 26. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 25. Hizi nazo ni mithali za Sulemani, ambazo watu wa Hezekia mfalme wa Yuda walizinakili. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Mbingu huenda juu sana, na nchi huenda chini, lakini mioyo ya wafalme haichunguziki. Ondoa takataka katika fedha, na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Mwondoe asiye haki mbele ya mfalme, na kiti chake cha enzi kitathibitika katika haki. Usijitukuze mbele ya uso wa mfalme, wala usisimame mahali pa watu wakuu. Kwa maana ni heri kuambiwa, njoo huku mbele, kuliko kuwekwa nyuma machoni pa mkuu. Yale uliyoyaona kwa macho, usitoke nje kwa haraka ili kuyashindania, usije ukakosa kujua la kutenda hatimaye, mwenzako atakapokuwa amekuaibisha. Ujitetee na mwenzako peke yake, bali usiifunue siri ya mtu mwingine. Yeye asikiaye asije akakutukana, na aibu yako isiondoke. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha, kipuli cha dhahabu na pambo la dhahabu safi. Ndivyo alivyo mwonyaji mwenye hekima kwa sikio lisikialo. Kama baridi ya theluji wakati wa mavuno, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwao wamtumao, kwa maana huwaburudisha bwana zake nafsi zao. Kama mawingu na upepo pasipo mvua, ndivyo alivyo yeye ajisifiaye karama kwa uongo. Kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa, na ulimi laini huvunja mfupa. Je, umeona asali? Kula kadiri ya kukutosha, usije ukashiba na kuitapika. Mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako, ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Mtu amshuhudiaye jirani yake uongo ni nyundo na upanga na mshale mkali. Kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka. Amwimbiaye nyimbo mtu mwenye moyo mzito ni kama yeye auvuaye nguo wakati wa baridi, ni kama siki juu ya magadi. Adui yako akiwa na njaa, mpe chakula; tena akiwa na kiu, mpe maji ya kunywa. Maana utatia makaa ya moto kichwani pake, na Bwana atakupa thawabu. Upepo wa kusi huleta mvua, vilevile asingiziaye huleta uso wa ghadhabu. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Mwenye haki amwangukiapo mtu mbaya ni kama chemchemi iliyochafuka, ni kisima kilichochanganywa. Haifai kula asali nyingi mno, vilevile mtu kutafuta utukufu wake mwenyewe si utukufu. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Mlango wa 26. Kama theluji wakati wa joto na mvua wakati wa mavuno, kadhalika heshima haimpasi mpumbavu. Kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Mjeledi kwa farasi, lijamu kwa punda, na fimbo kwa mgongo wa mpumbavu. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Apelekaye ujumbe kwa mkono wa mpumbavu hujikata miguu na kunywa hasara.
Miguu yake achechemeaye huwa dhaifu, kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu. Kama mfuko wa vito katika chungu ya mawe, kadhalika mtu amheshimuye mpumbavu. Kama mwiba uingiao katika mkono wa mlevi, kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu. Fundi stadi hufanyiza vitu vyote, bali amwajirie mpumbavu ni kama awaajirie watu wapitao. Kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanye upumbavu tena. Je, wamwona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye. Mtu mvivu husema, simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu. Mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake, kama mtu mwenye wazimu atupaye mienge na mishale na mauti. Ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, Je, si kufanya mzaha tu? Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Kama makaa juu ya makaa yanayowaka, na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo uadui. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Midomo ijipendekezayo pamoja na moyo mbaya ni kama kigae kilichofunikizwa taka za fedha. Achukiaye huficha chuki kwa midomo yake, naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Anenapo maneno mazuri usimsadiki, kwa maana ana machukizo saba moyoni mwake. Ingawa chuki hufunikizwa kwa hila, uovu wake utadhihirika mbele ya kusanyiko. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudia. Ulimi unenao uongo huwachukia wale uliowajeruhi, na kinywa cha kujipendekeza hutenda uharibifu.